Samani dadangu, eh.
Mm.
Kwa natokea kule unanipeleka mbio, naona mpaka huku nimefika huku natoa kijasho mshikaji wangu.
God have mercy upon us.
Mambo gani sasa wewe?
Pole pole pole.
Okay, sasa. Kwani unakaa mtaa gani? Mimi nataka nije kwenu, nije nikupost. Unakaa sehemu gani?
Kinuni.
Unakaa Kinuni.
Mm.
Ah, alafu nasikia Kinuni umeme unazimwa sana kule. Na nasikia joto muda wote umeme unazimwa, tofauti na kwetu Mbweni. Si unajua mimi nakaa Mbweni plan kule. Sasa kule umeme muda wote upo vizuri.
Mm.
Sema mimi huko Kinuni nitakupeni maarifa, nitaongea na meneja shirika la umeme, umeme ukatike na muda wote kuwa na umeme. Sema kombe langu moja tu, kubali kuwa na mimi.
Ah, mambo kweli? Utaniweza kwanza mie kakangu?
Kwa nini sasa nisikuweze?
Mm? Sio kuniweza kunibeba. Eh, maana ukisema unanibeba uongo. Majukumu yangu tu kwanza utayaweza?
Majukumu mwisho ndumu, unaogopa nini? Majukumu gani mtoto wa kiume mimi nisiyaweza?
Eh bwana we. Maana nasikia tu unakaa Mbweni.
Mama.
Eh?
Ndio. Ah, vipi watoto, unajua majirani zako sio?
Au wanangu hao ndio maana nakwambia utaniweza.
Wanao?
Eh, wanangu.
Wote wanao?
Eh.
1 2 3.
Mm.
Namba zako ninazo basi nitakupigia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Namba zako umechukua saa ngapi? Chukua namba, tulete simu tutilie.
Simu sina.
Tutilie baadaye angalau tulete japo chips kuku.
Kinuni nakuja mimi kwenu, nakuja Kinuni.
Ah, mbona hafla jamani? Ungejichanganya kidogo tu ungehudumia nyie na hivyo mnavyodaiwa chuoni pesa ya mwezi. Mbona angekoba yule?